Bana, hadi leo hii hapa ni siku ya tatu tangu Tanasha Donna aweze kuwepo Dubai, na kuna video mbalimbali ambazo tumeziona na kuna picha mbalimbali pia ambazo tumeziona Tanasha Donna moja kwa moja anazipost kupitia Snapchat. Unajua sasa hivi Tanasha Donna mara nyingi sana huwa anatumia mtandao wa Snapchat, anaposti pale na vitu kama hivyo, na ni tofauti kabisa na zamani. Sasa hivi Tanasha Donna kama furaha yake ile imerudi vizuri kabisa. Unajua kuanzia mwaka jana hivi mwishoni, Tanasha Donna alikuwa ni mtu ambaye hana furaha kabisa na hana amani kabisa, lakini sasa hivi Tanasha Donna amerudi tena na yule Tanasha Donna wa 2021 20 pale kipindi ambacho yupo na Diamond Platnumz ni kama anaanza kurudi taratibu kabisa. Hivyo kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Tanasha Donna sasa hivi amepata mwanaume mwingine, kwa sababu furaha hii ni adimu sana kwa Tanasha Donna. Ndio maana unajua mara nyingi sana kuna picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna alikuwa anaposti na watu wengi wanasema hebu jitahidi sana kutabasamu, kwa sababu picha zote ni kama unakuwa umenuna hivi, ni kama unakuwa hauna mood na vitu kama hivyo. Lakini leo hii hapa kuna hizi hapa video zimetushangaza kidogo, na video hizi zimeleta maneno mengi sana, lakini kuna vitu viwili ambavyo vimeongelewa sana. Jambo la kwanza kabisa, watu wanasema sasa hivi Tanasha Donna ameanza kutabasamu tofauti kabisa na zamani. Unajua zamani Tanasha Donna akiposti picha na kuwa amenuna na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Tanasha Donna ameanza kutabasamu kwa sababu ya ile clue pamoja na marafiki zake ambao anao sasa hivi. Kuna hii hapa video inamuonesha iko yeye pamoja na rafiki yake wa kike mzuri kabisa, na vibe ambalo Tanasha Donna alikuwa nalo hapa ni vibe ambalo ni adimu sana kumkuta Tanasha Donna akivibe namna hii hapa. Sasa watu wanasema Tanasha Donna itabidi aweze kuendelea namna hii kwa sababu akiwa na tabasamu hivi hata uzuri wake sasa ule unaonekana. Kuna majina mbalimbali ambayo Tanasha Donna alitungiwa. Kuna baadhi ya watu wakaanza kumuita roboti na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ukimuona Tanasha utaona tabasamu limerudi na ana marafiki wapya kabisa, wanacheka vizuri kabisa, na hata urembo wa Tanasha Donna unazidi kuongezeka kadiri ambavyo siku zinazidi kuongezeka. Lakini pia jambo la pili ambalo watu wanamsisitiza sana Tanasha Donna kwamba sawa anakula bata na anaenjoy vizuri kabisa, lakini asisahau kwamba mtoto wake kule Kenya yuko peke yake. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamsisitiza sana Tanasha Donna kwamba kula bata vizuri kabisa, lakini usisahau kwamba mtoto wako kule Kenya yuko peke yake. Na unajua mara nyingi sana wanasema kwamba mtoto inabidi aweze kukaa karibu kabisa na mama yake, itabidi aweze kupata malezi ya karibu kabisa ya mama. Hivyo watu wengi wanamsihi sana Tanasha Donna kwamba bata lisizidi na likapelekea kumsahau kabisa mtoto wake. Hivyo kama ni ngumu sana, basi itabidi mtoto huyu aweze kumrudisha Tanzania kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu watoto hawa wakikaa mbali sana na familia inakuwa ni jambo halipendezi kabisa. Hivyo kuna comments, kuna ushauri na watu wengi wanamshauri Tanasha Donna kwamba itabidi hata kama bata afanye kiasi na aweze kumkumbuka mtoto wake kule kule Kenya, na ajue kabisa kwamba mtoto wake kule yuko na watu baki. Hivyo itabidi aweze kurudi mapema kabisa na maisha yaweze kuendelea vizuri namna hiyo. Basi tukutane hapo chini, andika ushauri wako kuhusiana na Tanasha Donna. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.